Tunazungumzia ya gerezani, tunaongelea mambo ya spiritual matters. Maandiko inasema, are you the one or there is other one to come? Unajua kama wewe na mimi wale watu tumeokoka kwa sababu ya ile kazi ambayo Bwana ametuitia, kama hatutafanya hiyo kazi, God can replace you. Bwana anaweza akaweka mtu mwingine. God all the times has a replacement. Na ni maombi yangu siku ya leo ya kwamba hautakubali kufanyiwa replacement. Are you the one? Oh, we are expecting another. Wewe ndiye yule ajaye. Naongea na mtu asubuhi ya leo ya kwamba there is a cry in the spirit world. There is a cry in the realms of the spirit. Are you the one? Oh, we call another one. Mbingu ina maswali, mbingu inalia, mbingu inauliza, ni nani ambaye tutatuma? Nani ambaye ataenda kwa ajili ya uimbaji? Nani ataenda kwa ajili ya maombezi? Watu wanapotea, watoto wadogo wanakuwa recruited to demonic kingdom. Shetani amejiinua. Mbingu inauliza siku ya leo, ni wewe ama waite mtu mwingine? Are you going to pray? Or heaven will call another warrior. Are you going to stand on the gap? Or heaven will rise and lift another warrior. Kama hautainuka, mbingu iko tayari kureplace, iko tayari kukuwekea mtu mwingine. Lakini maombi yangu siku ya leo ya kwamba baada ya ibada ya leo, men and women are going to rise. Tunasoma Isaya 50, Isaya 60 verse 1. Isaya 60 mstari wa kwanza, arise and shine. You cannot shine when you have not arose. Amuka na uangaze. Kama hautaamuka, hautaweza kuangaza. Kuna kuamuka na kuangaza. Wapendwa, asubuhi ya leo kuna sauti ya mbinguni inakuita ukaamuke na ukapate kuangaza. Kama hakuna kuamuka, hakuna kuangaza. Watu wengi wanataka kushine, wanataka wakaangaze, lakini bado hawajaamuka. Lazima tuamuke na tuangaze. Lazima uamuke ili ukapate kushine. Heaven has replaced and demand on you. Kuna mambo mbingu imeweka juu yako. Kuna mambo mbingu ina expect from you. Kuna mambo heaven mbingu inatarajia kutoka kwako. Na swali ambalo unaulizwa asubuhi ya leo, ni wewe unayefanya hiyo kazi? Ni wewe ama kutafutwa mtu mwingine? Maandiko inasema kwamba tumeitwa kwa ajili ya kazi fulani. Kuna mambo Mungu amekuitia. That altar, hayo madhabahu ya shetani, hiyo kazi ambayo iko mbele yako. Hao watu wa pale kwenu hawajaokoka. Hapa Mombasa watu hawajaokoka. Hapa tumezingirwa na watu ambao hawajaokoka. Heaven is crying. Mbingu bado inalia. God is not a man that he may repent, nor the son of man he may lie. Mungu amenena ya kwamba ataokoa Mombasa na kwamba atakutumia wewe. Anatokea Gideoni. Wakati Gideoni ako na uoga, anamwambia amuka, nenda ukakomboe Israeli. Gideoni anajiangalia katika uwezo na katika anga aliyokuwa ndani yake, anajiona akiwa mdhaifu, anajiona hawezi. Mungu akamwambia, you are the one to go, ni wewe ambao utaenda, maana heaven will be backing you, you will have the backup of heaven. Na kuombea siku ya leo ya kwamba Bwana amekuchagua na Bwana amekuita wewe, ndio utakayekomboa watu wa kwenu, wewe ndio utabomoa madhabahu, wewe ndio utaangusha nguvu za giza. Lakini siku ya leo wewe umesimama mahali gani? Are you the one? Oh, heaven is going to call another one. Nataka tuangalie Romans chapter 8 verse 19. We are talking about rising warriors. Nataka mwezi huu wa saba tuongee mambo ya rising warriors. Heaven, mbingu inatafuta watu, inatafuta mashujaa. Warumi 8:19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Maana viumbe vyote viko na shauku na vinangojea kufunuliwa. For the earnest expectation of the creature waiting for the manifestation. Viumbe vyote vya dunia, watu wale wako kule nje, pale kwenu umetoka, umezaliwa. Wapendwa, there are men and women. Kuna watu wanakutazamia, kuna watu wanangojea kitu kutoka kwako. There are people waiting something from you. Kuna watu wanakungojea. Maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa, the manifestation of the sons of men. Watu wanajua umeokoka na wanajua heavens is backing you. Wanajua uko na mwito. They know you can sing. They know you can preach. They know you can pray. Wanangojea waone kudhibitika kwako, waone kufunuliwa kwako, waone ile kazi Bwana ameweka ndani yako, wanaingojea. Unaweza ukajidharau leo, lakini kuna watu wengi wamekuzunguka. They are waiting to see you. They are waiting to hear from you. But you are sitting down. You are tired. You don't want to pray. Heaven is looking for you. The whole generation, ufalme wote, viumbe wote wanakutazamia. Mbingu inauliza, inatafuta watu ambao watasema. Maandiko inasema wakati Daudi alikuwa, Samueli ameenda kwa Jese kuachilia mafuta kwa Daudi. Alipoingia pale, maandiko inasema Daudi alikuwa kule msituni analisha kondoo, akachukua pembe ya mafuta akaachilia kwa wana wote wa Yese, na mafuta ikakataa. Babake akamwambia kuna kijana mmoja amebakia. Samueli akasema we are not going to sit down, hatutakaa chini mpaka huyo kijana aletwe. Na mimi naongea na wewe asubuhi ya leo ya kwamba mbingu inaongea leo ya kwamba haitapumzika mpaka kupatikane a warrior, mpaka Mombasa, mpaka Kenya, mpaka kupatikane na watu ambao watasema enough is enough, watasema we are tired, watu ambao watachoka, wataingia katika secret place na watatafuta Bwana, wataomba. Hao ndio watu heaven is looking for, the rising warriors. Swali ambalo mbingu inauliza leo, are you the one? Oh, heaven is looking for another. Asubuhi ya leo kuna kitu ambacho there is a hidden treasure. Kuna kitu ambacho mbingu imeinvest ndani yako. Na heaven is watching on your life. Mbingu inakuangalia. Are you to arise? Unaenda kuinuka. Maana maandiko inasema amuka na uangaze. Hawezi ukaangaza wakati umekaa umetulia, wakati umerelax. Mbingu inaongea mambo ya arise and shine, kwa sababu you cannot shine when you have not arose. Lazima uamuke ili uangaze. Watu wengi wamekaa, mbingu inangojea ukaangaze. Mbingu inakungojea, inakungojea. God heaven is looking you. Utakapoanza kazi, utakapoamuka, you are going to encounter heavenly backup. You are not going to be alone. Wako wapi warriors? The rising warriors. Watu ambao wataamuka na kusema katika ulimwengu wa kiroho, this nonsense must stop. Watu ambao wataomba. Maandiko yanasema pale tumesoma Warumi ya kwamba vizazi na viumbe vyote vinasubiria, vinangojea kuona kanisa ikitembea katika ile neema ya mwanzo, vinasubiria vikaone wazee wa mama na watendakazi na watumishi, vikaone waimbaji, vikaone watu ambao watatokea, watu walio duniani, wale watu ambao hawajaokoka, they know the truth. Kuna mambo wanajua kukuhusu, kuna mambo wanajua you are called, but you are sitting down. Wanangojea your manifestation, wanangojea tu uamuke, wanakungojea. Maandiko tumesoma Mathayo 11 mstari wa 3. Are you the one? Or heaven is looking for another one? Siku ya leo, it is my prayer, ni maombi yangu na kuombea leo ya kwamba usikubali, don't allow heaven to replace you. You can stand up and pray. Unaweza ukajitolea na ukaanza ibada, and you are going to receive the backup of heaven. Usiangalie shetani anaanza kufanya kazi, Usifurahie vile shetani anamaliza watu. Usije ukafurahia vile shetani anaangamiza watu walikuwa wameokoka, watu waliokuwa wanaomba hawaombi tena, watu waliokuwa wako na bidii na mambo ya Mungu hawana bidii tena. Ndiyo mbingu inauliza leo, are you the one or heaven must look for another? Ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtu unapenda Mungu, ulikuwa mtu unapenda ibada, ulikuwa mtu unapenda maombi. Mara mingi ungejifungia kwa nyumba ya ndani na ukaomba. Mara mingi ungetembea hata siku 3 kwa wiki bila kukula. Lakini siku ya leo hiyo imekuwa ni historia. Sikia vile Mathayo anauliza, vile Yohana anatumana, are you the one or heaven must begin to search for another one. It is a cry in the spirit world. Ni kilio katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba wako wapi watu waliokuwa wanaomba? Wako wapi watu waliokuwa wanalia? Wako wapi watu waliosimama kwa ajili ya familia zao? Watu waliokuwa wanaomba kwa sababu ya Mombasa, watu waliokuwa wanaomba sio kwa sababu ya njaa, sio kwa sababu ya shida zao, but men with burdens, watu waliokuwa na shida, waliokuwa na mizigo kwa ajili ya mbingu. Where are those people? Are you the one or heaven must replace you? Kuna mambo mengine ukisikia Mungu anaongea na wewe, anaongea na mimi, inamaanisha we have relaxed, inamaanisha we have come out. Mungu kila saa anaongea, anasema sitakuacha, nitakuwa na wewe. Mungu anatembea na wewe, amekuchagua, amenichagua. We are rising warriors, na mbingu itafurahia wakati we are going to stand on the gap and begin to pray and begin to pray. Sio kwa sababu hatuna kazi, sio kwa sababu hatuna chakula, but we are pray, we are cry kwa sababu ya watu kuokoka, kwa sababu ya souls, kwa sababu ya familia zetu. We are praying and fasting, sio kwa sababu hatuna pesa, but because of souls. Are you the one? Ni wewe ama kuna mwingine mbingu itatafuta? The earnest expectation, matarajio. Kuna watu wanakutarajia. Maandiko inasema ya kwamba wakati wa Ibrahimu, wakati wa Abraham, Mungu anapomuita alimwambia wana wa Israeli watakaa Misri miaka 400. Na wakati wako pale miaka 400, maandiko inasema ikakuja ikaisha. And because there was no deliverer, hakukuwa na mkombozi, ili wana wa Israeli hawangejitoa kwa Farao. Ilikuwa mpaka kupatikane na warrior, mtu ambaye atawatoa. Maandiko inasema Musa akazaliwa. Unajua, it was not the purpose of God. Haikuwa ni mpango wa Mungu Musa azaliwe Misri, alelewe kwa Farao, lakini alilelewa pale because of emergency, kwa sababu ya shida iliyotokea wakati Musa analelewa kwa Farao. Ilibidi akae pale akalelewa na Mungu amutoe kwa Farao, aende tena jangwani akapate mafundisho, akapate mafunzo ya kijeshi ili aende akapambane na Farao. Na hapo ndiyo kukombolewa kwa Waisraeli kulikuwa. Waisraeli walichelewa. There is a purpose. Kuna ule muda Bwana amesema, kuna mambo Bwana ameongea kwa maisha yako, kuna mambo Bwana ameongea kwa anga yako, katika huduma yako, lakini kama you are not going to obey, kama hautaitii sauti ya Bwana, utaenda kuchelewesha kutimia kwa neno la Bwana katika maisha yako. Maandiko inasema Musa akaenda jangwani, akaenda kule, akawa kule. Hapo ndipo alikutana na Mungu, akaona a burning bush. Hapo ndipo akaongea na Mungu, na Musa akabadilishwa. Musa akakuwa wikwiti, akapata silaha za vita ndio aende kuokoa. Hapo maandiko inasema alipotoka pale kwenda Misri ni miaka 430. What does this mean? Ule muda ambao ulikuwa umewekwa uli expire na ukaongezeka. Shetani anaweza akaongezea vifungo. Shetani anaweza akaongezea vifungo kama hakutapatikana warriors.
Lazima kupatikane watu. Maandiko inauliza ya kwamba are you the one or heaven will look for another? Watu wanaishi maisha ya kulaumiana. Unalaumu uzazi, unalaumu watu walio mbele yako, unalaumu waliokutangulia. Talanta tumebeba, tumepewa, na mbingu inatutarajia, mbingu inangojea ili ikaone yale tutafanya, ikaone ile faida utaleta. Maandiko inasema katika Samueli kifungu cha kwanza, maandiko inaongea habari za Eli. Eli alikuwa na vijana wake, he was a priest, alikuwa ni kuhani, na kwa sababu umri wake umeenda, akachagua vijana wake waendelee ile huduma, na alipowachagua wakawa wanafanya maovu, na akashindwa kuwaelezea, akashindwa kuwaambia, akalegeza na akalegea, na wakawa wanafanya maovu. Siku moja mambo ya vita vikaanza, watoto wake na yeye wakakufa siku moja. Kuna mke mama yake bibi ya bwana yake mmoja pale alikuwa mjamzito, naye akapata zile habari akafa. Na alipokufa akapatwa na uchungu wa kuzaa, maana alikuwa mjamzito. Alipozaa, alipojifungua, akazaa mtoto wa kiume, akamuita Ikabod. Akamwambia, wewe mtoto, jina lako ni Ikabod because you have been born at a time like this, when there is no presence of God, when there is no glory of God. Wakati ambapo hakuna haja ya kwenda kanisani, wakati ambapo utukufu wa Mungu umetoka kwa makanisa, watu wamekuwa tu lecturers in the pulpit, lecturers in the altar, lecturers in the ministry of in churches. Akaambiwa utaitwa Ikabod kwa sababu umezaliwa wakati kama huu, when the glory of God has departed. Tumefikaje hapo kwa Ikabodi? Na mbingu inauliza siku ya leo, are you the one? Ndugu yangu, dada yangu, asubuhi ya leo, heaven is expecting. Mungu amekuita na anajua you can fulfill. Mbingu inajua unaweza ukashinda. Unaweza sema amuka, angaza, maana masaa ya mwangaza yamefika. Utakapochukua hatua ya kuangaza, heaven will begin to back you. Utapata msukumo wa mbingu. Mbingu itasimama nyuma yako. Kama hautaamuka na uangaze, mbingu inatafuta prayer warriors, men of prayer, not men of talkings, not men looking for titles. Nimeona watu wanatafuta titles, watu wanatafuta ukubwa wa dini, watu wanarejista makanisa kila kukicha, makanisa yameongezeka kila kukicha, lakini heaven is looking. Mbingu inauliza swali moja, are you the one? Je, hii ndiyo kanisa ile ambayo imechaguliwa? Wewe ndiyo umechaguliwa ama kuchaguliwe mtu mwingine? Unajua shida moja na mbingu, huwezi ukachelewesha mipango ya Mungu kutimia. Huwezi ukachelewesha promises, ahadi za Mungu ambazo ameongea, promises of God. Maandiko inasema wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, na malaika alitokea tu akasema, na mwanamke atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akusema ni Mariamu, alisema a woman, a virgin. The Spirit of God, Roho atamujilia na atapata mimba kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akutaja jina lake. Wamama wakajiweka,